Unapomwamini Mungu zaidi ya hali unayoipitia, giza hupotea, furaha huangaza na mambo makuu saba yanayoshangaza huanza kutokea maishani mwako. Kabla hatujaendelea na somo letu hili, jambo unalotakiwa kulifanya ni kulike video hii kisha kukaa kwa kutulia na kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza, lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote makini na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu makini na wanaopenda kujifunza. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Yafuatayo ni mambo makuu saba yanayotokea unapomwamini Mungu zaidi ya hali unayoipitia. Namba 1, kupata amani isiyoelezeka. Hali unayoipitia inaweza ikakuletea hofu, wasiwasi, machungu, lakini unapomwamini Mungu zaidi ya hali unayoipitia, utapata amani ya kipekee inayokaa ndani ya moyo wako, hata kama bado hujaona matokeo. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 7 imeandikwa nukuu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Tunajifunza hili ni jambo la kwanza ambalo linatokea pale unapomwamini Mungu zaidi kuliko ya hali unaipitia. Utaanza kuona unapata amani ya kutosha ndani ya moyo wako isiyoelezeka. Utaanza kuona ndani mwako unakuwa na amani ya kutosha. Utaanza kuona ndani mwako unakuwa na amani isiyoelezeka. Hii ni ishara mojawapo ambayo inatokea pale unapomwamini Mungu zaidi kuliko hali unayoipitia. Utaanza kupata amani isiyoelezeka ndani ya moyo wako. Lakini jambo la pili ambalo litatokea pale unapomwamini Mungu zaidi ya hali unayopitia, unauachilia uwezo wa Mungu kufanya kazi. Siku zote imani hufungua mlango wa nguvu za Mungu. Hali unayoipitia inaweza kukuonyesha kikwazo, lakini imani hufungua njia. Ukisoma Biblia utaona wakati Musa alipoamini, bahari ya Shamu ikagawanyika. Pia ukisoma Biblia utamwona Yusufu alibaki kuwa mwaminifu kwa Mungu, gereza likawa daraja la kumpeleka ikulu. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 1 na mstari wa 37 imeandikwa nukuu, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua unapomwamini Mungu zaidi kuliko hali unaipitia, maana yake unaachilia uwezo wa Mungu kufanya kazi. Kwa hiyo unashangaa kuna mambo yataanza kufanyika. Kwa hiyo siku zote imani hufungua milango wa nguvu za Mungu. Kwa hiyo unapomwamini Mungu manake kuliko hali unaipitia, manake unamruhusu Mungu aingilie jambo wakati kwenye hiyo hali. Unamruhusu Mungu aweze kufanya njia ambako hakuna njia. Unamruhusu Mungu aweze kufanya mambo makubwa zaidi kwenye maisha yako. Lakini jambo la tatu ambalo linatokea pale unapomwamini Mungu zaidi ya hali unaipitia, unashuhudia miujiza ambayo wengine wanaona haiwezekani. Watu wanaoamua kuamini Mungu katikati ya hali ngumu ndio wanaoshuhudia miujiza mikubwa zaidi. Kwa hiyo ukiwa unamwamini Mungu zaidi ya hali unaipitia, utaanza kushuhudia miujiza ambayo wengine wanaona haiwezekani. Watu wanaoamua kuamini Mungu katikati ya hali ngumu ndio wanaoshuhudia miujiza mikubwa zaidi. Wanaona uponyaji, upenyo wa kifedha, wanaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yao. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 9 na mstari wa 27 imeandikwa nukuu, Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminio. Kwa hiyo unapomwamini Mungu kuliko hali unaipitia, utaanza kushuhudia miujiza ambayo wengine wanaona haiwezekani. Utaanza kushuhudia miujiza ambayo watu wengine wakisikia wanaanza kustaajabu, watu wengine wataanza kushangaa, kwa sababu unapomwamini Mungu maana yake utaanza kushuhudia miujiza. Yaani ukimwamini Mungu zaidi ya hali unayoipitia sasa hivi, zaidi ya magumu unayopitia sasa hivi, utaanza kushuhudia Mungu akifanya miujiza mpaka watu wengine wataanza kushangaa. Hata wewe mwenyewe utabakiwa unawashangaa, watu wengine wataanza kushangaa, imeweza, yani hii kitu kinawezekanaje, wezekanaje? Utaanza kushuhudia uponyaji usio wa kawaida. Utaanza kushuhudia kwa sababu unapomwamini Mungu zaidi kuliko hali unapitia, maana yake unamruhusu Mungu, Mungu anakuwa ni mkubwa zaidi ya hali unayoipitia. Maana yake utaanza kushuhudia miujiza ambayo wengine wanaona haiwezekani. Zile vitu ambavyo watu wanaona huu muujiza hauwezekani, lakini kwako utawezekana. Wewe utashuhudia kabisa. Utaanza kushuhudia Mungu akitenda kazi kwenye maisha yako kwa namna ya ajabu. Yaani mpaka watu wakisikiliza wataanza kustaajabu, jambo hili linawezekanaje? Kwa hiyo unashuhudia miujiza ambayo wengine wanaona haiwezekani. Lakini pia jambo lingine ambalo linatokea unapomwamini Mungu zaidi ya hali unayoipitia, unajengwa kiroho na kiakili. Kuamini zaidi ya hali unayoipitia unakufanya uwe na subira na uvumilivu. Kila changamoto inakuwa chombo cha kukuza tabia na kukuza misuli ya kiroho, pia kukuandaa kwa ajili ya majukumu makubwa yaliyoko mbele yako. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulitambua, unapomwamini Mungu kuliko hali unayoipitia, unaanza kujengwa kiroho na kiakili. Kwa kila changamoto inakuwa chombo cha kukuza tabia yako, kukuza misuli ya kiroho, pia kukuandaa kwa ajili ya majukumu makubwa yaliyoko mbele yako. Kwa hiyo unaanza kuandaliwa kwa ajili ya majukumu makubwa yaliyoko mbele yako. Lakini pia jambo la tano ambalo linatokea unapomwamini Mungu zaidi ya hali unayoipitia, unakuwa ushuhuda kwa wengine. Yaani wewe mwenyewe unafanyika kuwa ushuhuda kwa watu wengine. Imani yako inaposhinda hali unayoipitia, wale watu wanaokutazama wanapata nguvu ya kuamini. Ushindi wako unakuwa ujumbe wa matumaini kwao. Hata wale waliokuwa na mashaka wanaanza kuona kuwa Mungu anaweza. Yaani wewe unafanyika kuwa ushuhuda kwa watu wengine. Watu wengine watakuwa wanaangalia wakiona kama yule aliweza, kama wewe uliweza kupita pale, na yeye anapata matumaini na kwamba atapita. Kama wewe uliweza kupita, kwa wewe unafanyika kuwa ushuhuda kwa watu wengine. Unapomwamini Mungu kupita, unapomwamini Mungu zaidi ya hali unayoipitia, Mungu anakufanya wewe kuwa ushuhuda kwa watu wengine. Yaani kupitia wewe utawavusha watu wengine. Kuna watu wakikutazama hivi watasema na fulani alikuwa yuko hivi, lakini ikawa Mungu akamsaidia akafika hapa. Kwa hiyo wewe utafanyika kuwa matumaini kwa watu wengine. Wewe utafanyika kuwa ushuhuda kwa watu wengine. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 na mstari wa 16 imeandikwa, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo umeona, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema. Kwa hiyo Mungu atakufanya wewe utakuwa ushuhuda. Kwa hiyo unapomwamini Mungu zaidi ya hali unaipitia, Mungu utakuwa ushuhuda kwa watu wengine. Watu wengine wataanza kutazama, wataanza kuona kama wewe ulipita pale, na wao wanakuwa na imani kana kwamba watapita. Lakini jambo la saba, unapomwamini Mungu, jambo namba 6, unapomwamini Mungu zaidi ya hali unaipitia, unapokea baraka zisizo za kawaida. Baraka nyingi katika Biblia zilipokelewa kwa sababu ya imani. Ukisoma Biblia utamuona mwanamke aliyekuwa na tatizo la kutokwa na damu kwa miaka 12. Aliamini tu akigusa vazi la Yesu ataponywa, na vivyo ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo ukiwa mtu unayemwamini Mungu zaidi kuliko hali unayopitia, unaanza kupokea baraka zisizo za kawaida, unaanza kupokea miujiza isiyo ya kawaida, unaanza kupokea uponyaji usio wa kawaida, unaanza kupokea upenyo usio wa kawaida, unapokea baraka zisizo kawaida. Yale mambo ambayo yalikuwa yameshindikana kwa muda mrefu ukiyafanya yanafanikiwa. Vile vitu ambavyo ulikuwa umevisubiria sana, unashangaa milango inaanza kufunguka. Lakini jambo namba 7 ambalo linatokea, ukimwamini Mungu zaidi ya hali unayopitia, unashinda hofu na mashaka. Mara nyingi hali unayoipitia inaweza kukuletea hofu ya kushindwa, hofu ya kukataliwa, hofu ya kesho, lakini kumwamini Mungu huondoa hofu na kukupeleka kwenye ujasiri wa kujaribu tena, kutenda tena na kuamini tena. Mfano, jaribu kufikiria mtoto anayerushwa juu na mzazi wake. Kwa muda yuko hewani bila msaada wote, lakini anatabasamu kwa sababu anajua baba yake hatamshika. Vivyo hivyo, kumwamini Mungu zaidi ya hali zako ni kuamini mikono yake iko tayari kukushika kabla hujaanguka. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Kama kuna jambo ambalo umejifunza, naomba komenti nimejifunza zaidi. Nikutakie wakati mwema, tukutane kipindi kijacho.